Cha kwanza chenye nataka kusema tu kitu moja. Huyu mtu anajiitanga truthful man. Siku ile mara ya kwanza alipoingia State House kama amekuwa deputy president, akasema, na mnaweza enda kwa clips kila mahali, akasema kama kutakuwa na mtu atasumbua William Ruto si yeye. Na najua mnakumbuka akisema hivyo. Lakini ule mtu mwenye ameleta tatanishi kwa hii Kenya mzima ni hakuna mtu mwingine bali ni huyo huyo mwenye alisema hatawahi sumbua William Ruto akiwa uongozini. Kama yeye ni truthful man. Truthful man ni mtu anasema uongo saa hii na siku ile alikuwa anasema ati hata mtatanisha. So hiyo ni uongo ya siku hiyo, mambo ya siku ile ilikuwa uongo ama ilikuwa ukweli? Ya saa hii anasema ni uongo ama ni ukweli? Tunataka kuambia DPP, tafadhali take action. All security organs take action. Hatuwezi acha serikali yetu isumbuliwe na mtu mmoja ambaye anasema is a truthful man, na kwa kweli yeye ni mtu wa uongo na uongo, uongo mtupu. Anaamka asubuhi, chenye anasema kwa mdomo wake, chenye anasema lunchtime, chenye atasema jioni, yote ni uongo mtupu. Na sisi wa Kenya tumejionea hiyo uongo yake yenye anasema. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana, poleni sana familia ya Meli, tuko na nyinyi, tutaendelea kufariji na nyinyi. Poleni.